يقول الله سبحانه وتعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya nyingi katika kitabu chake kitukufu atukumbusha neema zake nyingi alizotuneemesha nazo. Katika aya hizi za suratu Ibrahim, Allah subhanahu wa ta'ala asema: Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi, na hapakuwa mfano wake kabla ya hapo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema: wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na akawateremshieni Allah subhanahu wa ta'ala kutoka mawinguni maji. Kupitia maji hayo Allah subhanahu wa ta'ala akawajaalieni mimea na matunda aina mbalimbali kwa ajili yenu nyinyi wanadamu, iwe riziki kwenu nyinyi. Wasakhara lakumul fulka litajriya fil bahri biamri, na Allah subhanahu wa ta'ala akawafanyia wepesi wanadamu usafiri wao katika bahari na vyombo vya baharini kwa ajili ya maslahi yao, kubeba mizigo kutoka sehemu moja kupeleka kwa nyingine. Wasakhara lakumul anhar, kadhalika akawadhalilishieni Allah subhanahu wa ta'ala mito. Mito hiyo mkapata maji masafi matamu. Yote haya ni kwa ajili yenu nyinyi wanadamu. Wasakhara lakum ash-shamsa wal-qamara daibain, na Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilishieni nyinyi wanadamu jua na mwezi ambavyo daima vyazunguka kwa ajili ya maslahi yenu nyinyi wanadamu. Wasakhara lakum al-laila wan-nahar, na Allah subhanahu wa ta'ala akawadhalilishieni nyinyi wanadamu usiku na mchana. Usiku kwa ajili ya kupumzika na kustarehesha miili yenu, na mchana kwa ajili ya kuchangamka na kutafuta riziki zenu. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh, na Allah akawapeni nyinyi kila mlichomuomba, bali na akawapa kile ambacho hamjamuomba. Hakuna yeyote kati yetu sisi leo aweza kusema kuwa alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala neema ya Uislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake akatujalia mimi na wewe, wakati kuna wanadamu kama sisi wenye akili timamu wanaowasujudia ng'ombe na masanamu, Allah subhanahu wa ta'ala akatuokoa sisi tukawa hatuweki bapa letu isipokuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataakum min kulli ma sa'altumuh wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha, na ukizihesabu idadi neema za Allah subhanahu wa ta'ala huwezi kudhibiti idadi yake. Ni neema ngapi Allah subhanahu wa ta'ala alizotupa? Neema ya siha na afya, neema ya kuishi na amani, neema ya riziki, neema nyingi mno.
Innal insana ladhalumun kaffar. Lakini mwanadamu ni mwingi wa kujidhulumu nafsi yake, na ni mwingi wa kukanusha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake, na kukanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Innal insana lirabbih lakanud wa innahu ala dhalika lashahid. Mwanadamu ni mwingi wa kukanusha fadhila za Allah juu yake, na hili alishuhudia mwenyewe mwanadamu, alijua. Ibadallah, neema zote tulizonazo, kila kheri inayokupata katika huu ulimwengu na kila shari inayokuepuka katika huu ulimwengu, fadhila yote yarudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin famin Allah thumma idha massakum ad-dhurru fa ilayhi taj'arun. Kila neema mlionayo yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hata mkipatwa na madhara hamna pa kukimbilia, mtarudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala kumuomba waondolee. Ibadallah, kukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala ni sababu ya mja kufaulu hapa ulimwenguni na kesho akhira. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun. Mitume wa Allah walikuwa wakiwaambia watu wao, zikumbukeni na mzitaje neema za Allah juu yenu ili mpate kufaulu, kwa sababu mwanadamu ameumbwa humpenda yule anayemfadhili na kumfanyia ihsani na wema. Akikumbuka fadhila za Allah juu yake na neema za Allah, atazidi kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Na akatukataza Allah subhanahu wa ta'ala kuona kuwa kule zile neema tulizonazo ni kwa sababu ya nguvu zetu na akili zetu. Walikuja mabedui kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasilimu, kisha wakajigamba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa wao wamemfuata na kusilimu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaambia, yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Wanakusimulia ewe Muhammad na kujisifu mbele yako hawa mabidui kuwa wamesilimu. Waambie msijivunie mbele yangu Uislamu wenu, balillahu yamunnu alaykum an hadakum lilimani in kuntum sadiqin. Bali fadla zote zarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyewaongoza nyinyi katika kuufuata Uislamu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Wangapi katika watu sisi tushawasikia baada ya Allah kuwapa neema ya Uislamu kusimama mbele ya Waislamu na kutaja neema kama hii ni kana kwamba wamewafadhili Waislamu. La wallah, Uislamu ni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila aliyepewa zawadi hii, na wala mtu asijigambe na hilo, bali arudishe fadhila hizo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahumma lakal hamdu washukr. Daima tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake nyingi alizotupa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ukakaa wewe wataka kudhibiti idadi ya neema za Allah, huwezi kudhibiti idadi hiyo. Hatuna isipokuwa kukithirisha kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الله سبحانه وتعالى amewasifu katika kitabu chake waja wake waliokiri neema zake Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, wakamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Na wakazitumia neema hizo kujikaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta idha balagha ashuddahu wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kuhusu mja mwema anayezishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, asema hata anapofikia utu uzima, amekamilika nguvu zake za kiwiliwili na akili, akafikisha miaka 40 ambayo ndiyo miaka mwanadamu hukamilika katika umbile lake, akili yake ikawa imetulia na mwili wake ukawa umekamilika katika maumbile. Hakujiona katika hilo, bali akasema Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Mola wangu mlezi, nipe ilham na uniwezeshe mimi kushukuru neema zako ulizonineemesha nazo na ulizowaneemesha nazo wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na uniwezeshe kufanya mema utakayoyaridhia ewe Allah. Na hivi ndivyo walivyo watu wema, kukiri neema za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo siri ya kila khairi katika ulimwengu na akhira. Suleiman alayhi salatu wassalam alipopita katika majumba ya chungu, yule chungu akawaambia wenzake waingie katika majumba yao, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Chungu awaambia wenzake, ingieni katika majumba yenu, asije akawakanyaga kanyaga Suleiman na jeshi lake, kisha akawapa udhuru, na hiyo ni kwa sababu sisi ni wadogo, hawatatuona. Allah subhanahu wa ta'ala amwezesha mtume wake Suleiman alayhi salam kusikia sauti ya mdudu chungu, fatabassama dhahikan min qawliha, akatabasamu na kucheka kwa kauli ya yule chungu na ufasaha aliyokuwa nao. Hapo hapo waqala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Leo mtu ajenga kijumba kimoja tu, kelele mtaani, hakuna mtu atamweza. Pesa yangu, mali yangu, mmetoa jasho langu. Man ant? Shukuru fadhila za Allah juu yako. Wako wangapi wenye akili kuliko wewe, wenye ilmu ya dunia kuliko wewe, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuwakadiria wao hilo. Ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu yako. Usije ukaingia kama alivyokuwa Qarun, innama utituhu ala ilmin indi, akaona kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala ni kwa ilmu aliyokuwa nayo. Suleiman alayhi salam alipoiona ile neema tu, hapo hapo qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, ewe Allah niwezeshe mimi nishukuru neema zako ulizonineemesha mimi na wazazi wangu, wa an a'mala salihan tardah, na uniwezeshe kufanya mema, kwa sababu kufanya mema ndiyo kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema alizokupa. Ni wangapi katika wale waliofunguliwa neema za kidunia wakamsahau Allah subhanahu wa ta'ala, wakasahau kuwa aliyoneemesha ni Allah. Ukiwatizama katika swala zao msiba.
Swala tano mtu haswali kwa siku, na Allah amempa afya, amempa pumzi ya vuta, wakati kuna watu mahospitali kila saa ikipita walipa ile pumzi wanaoivuta. Mimi na wewe Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia bila ya matatizo yoyote, hakuna mashini inayokusukuma, wavuta pumzi vizuri kabisa, kisha hutaki kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Jua ndugu yangu Muislamu, katika alama kubwa za kuwa wewe ni mwenye kumshukuru Allah ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuamrisha, balillaha fa'bud wa kum minash shakirin. Allah subhanahu wa ta'ala kwambia balillaha fa'bud, Allah subhanahu wa ta'ala peke yake muabudu, usimshirikishe na chochote. Wa kum minash shakirin, na kuwa katika wale wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake. Ibadallah, Musa alayhi salatu wassalam, Allah alimneemesha na nguvu ya kiwiliwili. Alipomuona jamaa yake akipigana na Mqibti mtu wa Firaun, akamtaka msaada, akampiga mara moja peke yake. Fawakazahu Musa faqadha alayhi, pale pale yule bwana kafa chini yake. Na hili ni kosa. Musa alayhi salatu wassalam akakiri lile kosa na kujua kuwa ile neema ya nguvu Allah aliyompa hapa hakuitumia sawa sawa, akamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kosa lile. Qala rabbi inni dhalamtu nafsi faghfir li faghfara lah, Allah akamsamehe lile kosa alilofanya. Akamuahidi Allah kwa kusema rabbi bima an'amta alayya falan akuna dhahiran lilmujrimin, ewe Allah, kwa hii neema ulionipa mimi basi sitamsaidia mtu muovu na neema hii ya nguvu ulionipa. Leo wangapi ambao Allah amewaneemesha katika neema za kidunia wakazitumia neema hizo katika kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kila neema tulionayo na fadhila tukiri ndani ya nafsi zetu yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa nguvu zetu wala uwerevu tulionao wala si chochote. Na katika neema kubwa tunaotakikana tumshukuru nayo Allah subhanahu wa ta'ala sana, ili ile neema ibakie. La in shakartum la azidannakum, ni'matul islami was sunnah, ni neema ya Allah kujalia muislamu na kuwa katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha min akbar an-ni'am, neema hii ni katika neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua baadhi ya waja wake akawapa. Wengi katika watu wameikosa hii neema. Ukitizama, mshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, si kwa uwerevu wala kwa ilmu nyingi ulionayo wala kwa kuwa wewe waelewa zaidi kuliko wenzako, lakini ni neema inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na fadla. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم نعمه علينا. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك يا رب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.